Young Africans na Kagera. Yanga hizi mechi mbili against African Sports na Mbeya City, kulikuwa na tatizo ya umalizaji, finishing. Lakini bado Young Africans ni timu nzuri, wachezaji wazuri, wanalipwa vizuri, wanaishi vizuri. So Young Africans watakuwa hakikishe tu kama score box possession inakuwa nzuri, team combination play inakuwa nzuri, high speed dribbling, high speed play inakuwa nzuri, free kick shooting, free kick accuracy inakuwa nzuri, passing quality ya accuracy inakuwa nzuri, counter attacking high speed ya Tuisila ni nzuri sana. Lakini pia lazima wahakikishe kwenye midfield ile creating pass lane inakuwa nzuri. Tuisila protecting the ball and dribbling yake ni nzuri sana. Lakini pia kuhakikisha kwenye midfield wanakuwa hivyo. One touch ball possession waongeze speed. Ukija kwenye striker play, striker run, striker confidence, bado nafikiri kuna tatizo. Lakini pia counter shooting lazima wahakikishe wanafanya vizuri. Two touch under pressure kwenye midfield wahakikishe wanafanya vizuri. Passing opportunity wahakikishe wanafanya vizuri. Lakini pia kuna attacking focusing ya number 9, number 10 au final third attacking focusing ya number 9, number 10 inakuwa nzuri. So nafikiri hizi mechi mbili kumekuwa na tatizo kubwa sana kwenye finishing Young Africans. Lakini bado kama nilivyosema hawajapoteza mechi yoyote, so bado ni timu ambayo ina uwezo mkubwa, ina wachezaji wazuri. Kagera ni timu nzuri, wana mwalimu mzuri, wana wachezaji wazuri. Ukija kwenye high crosses wako vizuri. One touch soccer pass kwenye midfield, kwenye attacking wako vizuri. Ukija kwenye speed running wako vizuri. Ukija kwenye passing and movement concentration wako vizuri. So ni mechi ngumu kwa Young Africans. Lakini kama nilivyosema Yanga bado ni timu nzuri.